Kiukweli kabisa inaniuma sana, namuona kabisa bwana Steve Barker kuna bomu linasukwa kwa upande wake. Serious, sikufichi. Chukua hii utania, mimi sinazijua Simba na Yanga. Kuna bomu linasukwa kama watamwachia timu vile vile ilivyo. Kuna bomu linasukwa. Mwamba anawezekana msimu ujao asimalize msimu. Tunza maneno yangu nakwambia. Kama timu itabaki vile vile haitafanywa maboresho, bwana Steve Barker msimu ujao amalize msimu. Sababu amelala, unajua Steve Barker amelalamika eh? Amesema huyu namba 9 huyu mimi sikupendekeza.
Zinavyosemekana kwamba wachezaji aliowahitaji hajaletewa wale ambao walikuwa anawahitaji.
Sio, unaelewa. Nadhani mtu pekee ambaye ameletewa ni Jabali na Karisto. Hao ndo amewataka mwenyewe hawa. Hawa yeye ndo aliwataka. Hawa yeye ndo kawataka hawa. Kwa sababu huyu Karisto ndo alikuwa anapambana na Yanga, si ndio? Yeye kavuta vu. Kafanikiwa kumsajili na alitumia nguvu kubwa sana kumshawishi. Lakini mwisho wa siku kocha wa Simba anasukiwa bomu kubwa. Mimi sikufichi. Bomu hili linaitwa bomu zito sana. Inaweza ikawa bomu la nyuklia hili. Wewe subiri uone.
Mwanzo wa msimu au katikati ya msimu?
Trust me.
Au tuanze kuhesabu kuanzia dabi ya
Hesabu kuanzia dabi. Hesabu kuanzia dabi. Kwa sababu mimi najua Simba kwa mfano mpaka sasa hivi, unajua mazingira ya kimpira yanajionyesha. Mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba fulani nimekutana nao wawili watatu wakati nakuja kazini leo asubuhi, wakaniuliza hivi, brother, kutawafunga Yanga kwa mtindo huu, sisi tushaanza mara moja kamshika mkia mwenzake, mwingine kamshika mguu. Nikaambia mpira hauko hivyo. Ni kweli, lakini bila utulivu ngumu sana kupata matokeo. Sasa imagine kukuru kukuru pap, unaamka Simba kala mbili. Hatuongei kwa ubaya, tunaongelea mpira hizi hakika zinazoendelea. Sababu mpaka sasa hivi tu kwa kweli, wewe unafikiri haya malumbano ya Simba yataisha lini? Kwa sababu hayajaanza leo. Misimu yote ambayo Yanga wanabeba kuna malumbano yanaendelea. Kuna siku moja alisema bwana, alikuwa ni Magoli, akasema kuna watu Simba ikifungwa anachekea chooni.
Ndio.
Maana yake anajua kuna mtu Msimba humu, ah, huyu msaliti anatusaliti huyu. Sio? Kuna kipindi mmoja aliibuka akasema vup, Simba ni, hii Simba nimeinunua hii. Watu wakashtuka bwana eh. Bwana tena nimemsikia bwana Murtaza yeye ameigusia leo hiyo kwenye interview kituo kimoja redio akasema bwana kuna mtu mmoja alisema ameinunua Simba. Nani alimuuzia Simba? Unaweza ukaona. Kwa hiyo hizi heka heka hazijaanza leo, ndio zinapunguza pia ubora wa timu. Kwa hiyo binafsi naona naendelea kusisitiza kabisa maisha magumu sana kwa Steve Barker msimu unaokuja. Yes, ana squad bora, ana wachezaji wazuri wengi, lakini mazingira ya kazi hayamsupport kile ambacho yeye Hata baada ya dabi, wewe baada ya dabi njoo.
Baada ya dabi nitakuja.
Utasikia maneno yanayotoka hapa. Yapo haya mawili. Hatumtaki Mangungu ama siku hiyo kama Simba itacheza mpira ngungwa ngungwa, Steven Barker hatufai. Mechi iliyopita ya haya Kagame Cup, si ndio? Sio muongo, Simba walicheza mpira mbaya. Mbaya. Unajua wakati mwingine kwenye mpira yani ukiangalia unaona kabisa hii ndio Simba iliyomaliza msimu, kwa sababu kuna muda Barker alifumua mashine zake zote. Nikamwona Libasse na anatafuta matokeo sasa. Wachezaji wote kama wamefungwa bolti miguuni wazito kweli kweli. Ni kama vile wamechelewa kuchanganya. Na ukiangalia kweli Simba, unajua hawajafanya pre-season eh. Wameanza tu vup kwenye haya mashindano kama pre-season yao. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kama kimechelewa kuingia kwao, lakini binafsi hili bomu tunza risiti yangu. Baada ya mechi ya Ngao ya Jamii, yani pap Simba akafungwa. Yapo haya mawili. Mangungu hawafai au kocha wa Simba amecheza mpira mbaya aondoke. Yapo haya mawili utakuja kuyasikia. Kwa sababu sehemu ambapo kuna changamoto lazima atafutwe mbuzi wa kafara. Haiwezi kutoka hapa ilipo ikaenda juu zaidi.
Ile slogan yao sasa hivi unaona ni kama inaishiwa power, ile ya nguvu moja.
Yaani tena bora hata kuishiwa power unaweza ukajibusti hata na kinywaji afu ukanyanyuka ukaendelea kuwa na nguvu. Lakini hii Simba sasa ukisikia kwamba wamelala usingizi mzito ndio huu sasa. Bora ukiishiwa power tu pap, unaweza ukashtuliwa na kitu afu ukaamka ukaendelea na safari, lakini hawa wameishiwa power. Yaani nguvu kabisa imeisha. Umeelewa? Yaani wamelala usingizi mzito na kama watashtuka. Unajua kitu kingine kinachonishangaza, unakuta mzozo kama huu unaendelea, kuna mashabiki wako upande wa Mangungu. Alafu kuna mashabiki wako upande wa nani? Wa mwekezaji. Una imagine hapo. Yaani hadi mashabiki wenyewe wametawanyika, waelewi wamfuate nani. Ni sawa kwenye familia, baba na mama wakigombana. Sasa watoto wanaangalia, si niende kwa baba, si niende kwa mama, ili kila mmoja aelewi. Umenielewa? Ndio kitu ambacho kinaendelea pale Simba. Kwa hiyo binafsi mpira wa Tanzania toka nimeanza kuufuatilia, Simba bora yenye mafanikio bora, kuna kitu kinaitwa nguvu moja. Simba imepoteza Maana halisi ya nini? Ya nguvu moja. Na sababu ya kupoteza maana halisi ya nguvu moja ni ile kila kiongozi kuwa na matamanio ya kula asali, asali yenyewe ambayo ndio Simba Sports Club. Kama angekuwa na mtu ambaye yuko very smart kwenye kusimamia asali ya Simba, Simba isingepotea hata kama kuna migogoro ndani kwa ndani. Mimi niwaambie ukweli, unajua kwa mfano club kama Young Africans, sio kwamba wale ndani hawana migogoro, wanayo. Yaani wanayo tena, siku yakiibuka pale ataibuka mengi sana, lakini namna ya kumaliza ile migogoro ndani kwa ndani kabla haijafika kufika nje. Sasa hivi Simba vitu vyao vinaanikwa vingi, viko hadharani kwa sababu hakuna umoja ndani ya klabu. Kwa nafikiri Bwana Murtaza, na kwa sababu muda wake pia unakaribia kuisha, si ndio? Mwakani sioni kama anaweza akapita tena akaendelea kuwa mwenyekiti, lakini bado haitoshi. Unajua watu wanaweza kufikiria labda Murtaza akifika mwisho inawezekana ikawa ufufuo wa Simba. Kama watakosa usimamizi mzuri, bado huwezi kupata kitu bora ambacho wanatamani kukipata wana Simba. Nadhani kuna haja ya mfumo wa mabadiliko kukamilika haraka iwezekanavyo. Sasa huu mfumo wa mabadiliko huwezi kukamilika kama viongozi hamko njia moja. Hiyo nayo pia ni changamoto. Wanahitaji mwenyekiti, kwa mfano Mangungu akiondoka, watahitaji mwenyekiti ambaye yuko smart sana kwenye kusimamia huu mchakato. Wakipata mwenyekiti mwingine tena ambaye naye atategemea huku na huku, inaweza kachukua miaka 5 mpaka 6 Simba kamilisha mfumo wa mabadiliko.
Hichi kinawapa faida gani wapinzani ambao tulitarajia pengine matamanio ya wengi walitamani kuona Simba ikifanya vizuri, pengine ikarudisha ule ufalme wake wa NBC Premier League, wakati ambao dirisha dogo la usajili ni kama walijipata na sasa hivi wanaendelea kufanya maboresho. Hii itawapa faida gani wapinzani ambao wanaanza msimu pamoja 2026 2027?
Unajua mpira bwana unaonekana, uzuri wa mpira uchezwi chumbani, si ndio bwana? Mpira sio, si nitumie lugha gani nyepesi, mpira unachezwa hadharani, kila mmoja anaona, si ndio? Simba iliyomaliza msimu binafsi imemaliza ikiwa bora sana, bora kweli kweli. Walihitaji addition kwenye baadhi ya maeneo ili timu iwe bora zaidi kuweza compete na Yanga. Unajua tukizungumza mpira wa Tanzania, Simba anashindana na Yanga. Simba ashindani na Azam kwenye mizania ya ubingwa. Simba ashindani sijui na TRA kwenye kutafuta ubingwa. Na ndio maana Simba kwa quality alionayo anaiwaza quality ya Yanga pale juu. Sasa tukiendea kwenye mizania asilia kweli kweli, mimi kwa mfano binafsi kabisa nilikuwa naona Simba kama wako serious walikuwa wanahitaji takriban wachezaji 6 wa maana kweli kweli. Ukitoa hao wawili ambao wameingia, manake wanabaki wanne. Simba ilikuwa inahitaji wachezaji wanne wa maana, yani nikikwambia wa maana, manake quality kweli kweli kwenye timu. Kwa mfano binafsi upande wa kushoto wa Simba walikuwa wanahitaji top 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 fullback ya kushoto. Yaani huwezi kuniaminisha Kibabage na Mligo wanatosha katika eneo la kushoto. Ni kwa sababu tu yani ile kwamba sawa tuna Kibabage. Nikwambie kitu, yani ukishaenda kwenye tournament ya kimataifa unahitaji mabeki ambao wana experience lakini pia wana uwezo mkubwa. Kibabage ni mchezaji mzuri, lakini kuna level itafika kwa maana ya kwamba eneo kama lile la unacheza mechi, kwa mfano mechi kubwa kama Mama Mamelodi Sundowns timu gani? Kibabage hata kuonyesha ubora wake unahitaji daraja la chini. Unajua lazima tuwe wa kweli. Upande mwingine ambao ulikuwa unasema sasa Simba wanahitaji mtu eneo la namba 6, ulikuwa unahitaji shilingi 6 mmoja hatari sana, Kagoma iwe backup. Umenielewa? Lakini bila kufumba macho Simba walikuwa wanahitaji namba 9 mbili za maana. Umenielewa? Hao wachezaji wamekamilika wangapi? Wanne. Kuna maeneo kwa mfano Simba maeneo ya mawinga kulikuwa hata hakuna haja ya kufanya usajili. Una Mpanzu, una Libasse Gueye, una Anicet Oura. Si kama nielewa vizuri.
Kwa maana endelee kutumia mfumo wa first number 9.
Nikizungumza kwamba walikuwa hawahitaji winga, maana yake ni kwamba kama wangesajili mastreka wawili, maana yake Mpanzu angerudi kwenye namba asilia ya winga. Maana yake ungekuwa na faida ya mawinga wawili wanaanza, benchi anakaa mmoja. Bado katika hao mawinga wote wanakupa option ya kucheza kwenye eneo namba 10. Chama anaweza kucheza namba 10, unaweza kumtumia Mpanzu namba 10, wote wanakupa faida eneo namba 10. Kulikuwa hakuna haja ya kusajili mawinga. Umenielewa eh? Lakini wamelazimisha kumsajili Karesto, si ndio, upande wa kushoto. Wakati mwingine anatokea kulia. Wakati walikuwa na uwezo wa kusajili namba 9. Kwa mfano sasa hivi tuwe wa kweli, mpira ulivyo, dirisha likishafungwa hauruhusiwi tena kuingiza mchezaji, si ndio?
Ndio.
Mara pap atuombei Dumbi ameumia. Atuwe wa kweli, tuongee mpira, yani tusiongee ile siasa ya kupinda pinda. Dumbi ameumia.
Nani wanakwenda na namba 9 katika msimu ujao? Pako kimya au umesikia Simba wanasajili tena?
Kwa taarifa ambazo zinasemekana tetesi ni kwamba wanahitaji mchezaji mwingine wa kigeni.
Haya, sasa swali la msingi, wanahitaji mchezaji wa kigeni. Ni kweli hizo zipo, lakini hiyo pesa inatoka mfuko wa nani? Sio, unaelewa vizuri? Inatoka mfuko wa nani? Hivi unajua usajili Simba ambao ameufanya, kuna mtu katoa kibunda tu, hebu sketch jamani, usajili umekuja huu, hebu 1 2 3 4, nendeni sokoni. Ah, tunahitaji fulani moja. Simba walikuwa wanamtaka Peter Shalulile, nakupa hii chukua.
Ndio.
Umenielewa? Peter ameenda kudimandi bilioni 1.8, alianza bilioni 2 hela yake ya usajili ya mwaka pamoja na mshahara. Kocha wa Simba amewambia nileteni Peter Shalulile namba 9, sina. Simba wamejingatangata, wamejingatangata, wamejingatangata mpaka Shalulile akaamua kuchukua maamuzi aende wapi? Esperance Deportivo de Tunis. Baadaye Yanga wakagundua ile shilingi ambayo Simba walitupa kule wameshindwa. GSM na engineer wanasafiri wanaenda kumalizana na Peter Shalulile. Shughuli kama imeishia pale. Sio kama unaelewa vizuri. Kuna utofauti kati ya mnabumba bumba kutoa hela kumpata mchezaji na watu kuamua tu kuchota kwenye benki yao wanavuta mchezaji wanaleta ndani. Sio kama unaelewa vizuri.
Kwa maana ya sajili ambazo wamezifanya mpaka hivi sasa hamna sajili la kushutua hata moja. Namna ambavyo tunazungumza hivi sasa.
Binafsi usajili wa Clesto ni mchezaji mzuri. Lakini ulikuwa ni utajio wa klabu katika eneo la winga. Unajua wakati mwingine tunasema unapoanalyze team unaangalia sehemu ambapo kulikuwa na mapungufu. Ni kweli Simba walikuwa na uhitaji mkubwa namna hiyo wa winga? Jibu jepesi bila kufumba macho. Simba walikuwa wahitaji winga kwa namna hiyo. Kuna maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo muhimu sana ambayo msimu uliopita alionyesha kwamba wanahitaji kuongeza wachezaji bora katika hayo maeneo kuliko eneo la mawinga. Umenielewa? Katika sajili zote ambazo Simba wamefanya, usajili pekee ni Kalesto. Ndio kidogo angalau.
Kidogo angalau.
Kidogo angalau. Unajua kwa nini kidogo angalau?
Kwa nini?
Wewe ni mwandishi unaangalia mpira, sio? Libasse huyo hapa na bwana Kalesto. Sawa, haujapata muda wa kumwangalia sana. Lakini huyo Libasse ndo regular, ndo yani regular starter ya kocha Steven Barker, sio? Anicet Oura huyo hapa. Kwani hawa si wameenda kwenye mashindano ya Kagame Cup, si ndio? Tumemwona huyu Kalesto kidogo kwa dakika chache, nimemwona Libasse tunamfahamu, Anicet tunamfahamu. Ukweli ambao haufichiki, Kalesto nilivyomwangalia tu ni mchezaji ambaye ana vitu vizuri mguuni, anahitaji kuongeza vitu ili awe bora zaidi. Ligi ya South Africa sio sawa na ya Tanzania. Umenielewa vizuri? Ligi ile na hii ni vitu viwili tofauti. So binafsi usajili wa bwana Kalesto sio uhitaji mkubwa sana wa Simba ulikuwa. Simba walikuwa wanahitaji, narudia tena, walikuwa wanahitaji wachezaji muhimu kwenye baadhi ya maeneo muhimu, sio eneo la winga. Ukimtoa huyu, hebu niambie usajili gani umekushtua? Nathaniel Chilambo, una Kapombe, una Duchu. Chilambo wa kazi gani? Unajua wakati mwingine tu wa kweli sawa, Chilambo tunajua ni versatile, anacheza kushoto, atacheza kulia, atacheza winga. Lakini ni kweli una Duchu na Kapombe, unasajili Chilambo, unaenda kimataifa complete. Sio kama unaelewa vizuri. Kwenye angalia Simba kwenye nimeona amemsajili pia Jabali, si ndio? Eneo la namba 8. Sawa, sijakataa ni mchezaji mzuri, lakini naye pia anahitaji muda tuweze kumuona. Najaribu kuangalia huyu Jabal, ukimwangalia namna ambavyo amecheza kwenye baadhi ya timu ambazo nimemwona amecheza sana South Africa pale. Nimemwona vizuri. Ni kiungo fulani mzuri, lakini binafsi kwenye aina ya sajili ambayo wameiongeza katika hilo eneo, walikuwa wana uwezo wa kwenda kutafuta kiungo bora zaidi katika eneo namba 8 kuliko yule. Msimu si unaanza? Utakuja hapa, utarudi hapa na mic yako. Utakuja hapa nitakwambia. Umemwona yule Morris? Morris ana vitu sana mguuni. Mtu sana. Anajua, yes anajua. Yule Jabali ni mzuri lakini mzito. Utarudi hapa msimu ukianza. Na serious kabisa. Kuna namna ambavyo Simba sasa hivi inaendeshwa. Yaani mtu akipata njia ya kujiamulia mambo, anajiamulia mambo alafu safari inaenda. Kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake.
Kwa ulipozungumza una ni kauli yako, unaona ni Young Africans ndio timu ambayo pengine mpaka hivi sasa imefanya usajili bora kwa namna ambavyo unaitazama hadi hivi sasa?